Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na dirisha dogo la usajili, ambapo tumeshuhudia dirisha hilo liliweza kufunguliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, na dirisha hili dogo la usajili litafungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, ambako mpaka sasa tunavyoongea klabu ya soka ya Simba haijamtambulisha mchezaji wowote yule ambaye amesajiliwa. Lakini taarifa za ndani kwamba kuna jambo kubwa ambalo linakwenda kutokea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike kocha Pablo Franco Martini aliweza kupeleka ripoti ya wachezaji ambao wanahitaji wasajiliwe ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na taarifa zinasema kwamba Simba Sports Club wamekamilisha sajili za wachezaji wanne tishio nje ya Tanzania, na hii ikionyesha kwamba kuna wachezaji wanne ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba watakwenda kutolewa kwa mikopo na wengine watavunjiwa mikataba kwa swala kwamba miumri yao imekwenda ama miaka yao imeenda. Sasa taarifa za ndani siku ya leo, huenda tukashuhudia Simba wakafanya jambo kubwa la kusimamisha nchi kwa kumtangaza mchezaji mpya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Unajua ni nani? Sasa tutaenda kukuambia hapa ndani ya Top 5 Media. Kabla hatujaenda kukuambia, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba, gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Fahamu cha kwanza, mpaka sasa klabu ya soka ya Simba ina mpango wa kuwatoa wachezaji watatu wazawa kwa mkopo. Mchezaji wa kwanza ni Ibrahimu Ajibu Migombe ambaye katika dirisha hili dogo ifahamike Simba katika ripoti ambayo imetoka kwa kocha Pablo Franco Martini, jina la mchezaji Ibrahim Ajibu limewekwa miongoni mwa wachezaji ambao wanataka watolewe kwa mkopo. Lakini mchezaji mwingine ni Abdul Swamadu, mchezaji mwingine ni Jeremia Kisubi ambaye kwa sasa Jeremia anahusishwa kujiunga na Dodoma Jiji, huku Abdul Swamadu akihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Kagera Sugar, lakini kwa Ajibu haijafahamika anaenda wapi. Lakini kwa upande wa Pascal Wawa umri wake umekwenda na Simba hawana mpango wa kumwongezea mkataba. Mchezaji mwingine ambaye atatolewa kwa mkopo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la huyu ni Duncan Nyoni ambaye amekosa namba katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, na mchezaji mwingine ni Pape Ousmane Sakho ambaye atakwenda kutolewa kwa mkopo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo wachezaji wakishatolewa kwa mkopo siku ya leo, Simba wana jambo lao. Ifahamike kuna mashindano makubwa hapa yanasubiriwa ya Mapinduzi Cup, ambapo Simba wataanza kucheza tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba kwa upande mwingine kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshawasajili na watakwenda kuwatumia katika Mapinduzi Cup ili kikosi hiko kiweze kuwa bora zaidi na wachezaji wao waweze kuendana na mifumo ya Simba. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye tayari amekamilisha usajili ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwanza, ripoti ya kocha Pablo Franco Martini anahitaji aletwe kiungo mmoja mkabaji, anataka aletwe mshambuliaji mmoja, playmaker mmoja na winga mshambuliaji mmoja. Tukienda kuanzia mchezaji ambaye tayari amekamilisha usajili na atakwenda kutumika katika Mapinduzi Cup ni Gerson Fraga Vieira. Huyu ni Mbrazili ambaye alisajiliwaga katika kipindi cha nyuma na klabu ya soka Simba, lakini majeraha ya goti ndiye aliyomfanya aondoke katika kikosi cha Simba. Na sasa ifahamike Simba Sports Club ifahamike muda wowote kuanzia sasa watakwenda kumtambulisha Gerson Fraga ambaye atakwenda kutumika katika Mapinduzi Cup, na ripoti ya kocha basi atakwenda kumwangalia, akiona nafaa basi Simba watampa mkataba. Lakini mchezaji wa pili ambaye inavyosemekana tayari amekamilisha usajili wake ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni winga mshambuliaji Moses Phiri kutokea Zanaco. Ifahamike Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wakati wanakwenda Zambia kucheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Red Arrow, basi Moses Phiri alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao Simba walikwenda kumtazama kwa sababu ana uwezo mkubwa. Winga huyu mshambuliaji, ifahamike kocha Pablo Franco Martini aliweza kuridhishwa na uwezo wake, kwa hiyo ni swala la muda tu Simba kumtangaza, huenda akatangazwa siku ya leo kama amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini ukiachana na Moses Phiri, mchezaji wa tatu ambaye inavyosemekana tayari Simba amemalizana ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Zambia ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Nkana, na hapo awali alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya Power Dynamos iliyopo nchini Zambia. Hapa tukienda kumwongelea striker machachali Alex Bazo Ng'onga, ambapo mchezaji huyu tunaona ni raia wa Zambia, ana uwezo mkubwa sana. Mpaka sasa tunavyoongea katika ligi kuu ya Zambia amecheza mechi 13, ameshinda mabao 9. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ana kasi kubwa, na mchezaji huyu inavyosemekana tayari Simba wamemalizana naye, ni swala la muda tu kutambulishwa, huenda siku ya leo akatangazwa ndani ya kikosi cha Simba. Ukiachana na mshambuliaji huyo Alex Ng'onga, mchezaji mwingine ni Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka, ambapo taarifa zinasema amevunja mkataba na klabu yake ya RS Berkane, lakini swala la kutambulishwa Simba ni muda wowote kuanzia sasa, kwa sababu mchezaji huyo mwenyewe ndiye aliyeomba kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokana na mazingira kuwa magumu katika nchi ya Morocco na kutokupewa ushirikiano na wachezaji wenzake. Bwana, ndio story ambayo siku ya leo tumeweza kuja nayo mezani kuhusiana na wachezaji wanne ambao watakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba, tukianzia Moses Phiri, Alex Ng'onga, Gerson Fraga Vieira na Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba wa Lusaka. Bwana, hebu tudondoshie maoni yako katika wachezaji hao, unatamani kumuona nani wa kwanza kutambulishwa katika kikosi cha Simba? Je, ni Chama, Fraga, Alex ama Moses Phiri? Dondosha maoni. Asante, bye bye.